Rieng ni WaktsTikiTaka.
Tulisema leo nataka tuongelee kitu inaitwa depression. Najua watu wengi hata hawajui depression ni nini, hata mimi sijui, nitajua leo. Juu imekuwa iki happen sana sana. Na reason as to why niliamua tuifanye on a Wednesday, siku ya Mangoko, ni ati nilikuwa naangalia pia mimi tu statistics zangu, pahali kaniambia depression sometimes might lead to suicide. Sawa sawa. Na watu wengi wenye utry suicide ni maboy child. Lakini wengi waliokuwa successful ni magirl child. Depression ni nini? What is depression?
Kwanza wakati tunasema depression, depression is a mental health issue, ile tatizo ya kimawazo, ile unapata mtu kihisia ako chini, emotionally that person is down. But hii feeling ya kuwa low, ya kuwa unhappy, ya kuwa sad, if it is there persistent for 2 weeks, then now we can qualify that with depression. But kuna kitu ingine pia inaandamana na hii kuwa sad, kuwa unhappy for 2 weeks, ile mtu anakosa ile interest ya ile mambo alikuwa anayapenda ama anayafurahia kuyafanya. Ukiangalia globally, WHO report inasema ya kwamba suicide among youths ndio imekuwa second leading cause of death. Unaona, wakati tunaingia kule kwa social media, kuna some expectations fulani na inafanya wana youth wanaishi fake life or they feel they don't fit. Akiangalia an image being for example being portrayed kwa social media, yeye mwenyewe akijiangalia, mwingine atajihisi ile perception ya kwamba I don't fit in that kind of image portrayed. Unaona, ile akienda kwa kioo anajiangalia kwanza. Tukiangalia wanadada, anaweza put on weight because adolescent also, wakati tuna cross inakuja na mambo mingi, ame put on weight kiasi. Akienda akisimama kwa kioo akijiangalia, anaona this kind of body shape, this kind of hair I have, it doesn't fit what I saw in social media wakati naona my friends, and that makes them sink into depression. Another thing, anaangalia, what do I have as a young person? Anaangalia anaona, wa maboi wenzangu wenye tulisoma nao wana makazi kubwa kubwa, nasikia CEO bank fulani, sijui mwingine ameenda Dubai, mwingine ako wapi, mi bado niko hapa na hustle hustle. Then anaona it doesn't fit with what he have or what she has. Mwingine anaangalia the background they come from, anacompare na what people are posting on social media, then anaona I don't fit. It sinks them down into depression because they feel they don't fit and how they perceive themselves. It's all about, yani iko pale kwa akili ya mtu. Kuna kitu tunasema genetic predisposition, wacha niite hivyo, ile ukiniambia nilisema na Kiswahili wa labda kesho.
Airudie irudie tu na kizungu hata mimi niishike.
Genetic predisposition from the word genes.
Yes.
Yani unapata kuna mental health issues zina run kwa familia, unaona? Kama leo mtu aende pale hospitalini apatikane ako na ugonjwa wa kisukari ama high blood pressure, daktari atauliza, pale kwenu kwa familia yenu kuna mtu ashaikuwa na hii sukari? Kuna mtu ashaikuwa na hii high blood pressure? Kwa nini? Kwa sababu hizi magonjwa ina run kwa familia. So kuna ile depression pia utapata it runs in that family.
Aya. In case ujue huyu ni Shatta na ako na depression, kama rafiki yake ama ndugu yake ama dada yake ama mama yake baba yake, what are you supposed to do?
Jambo la kwanza utapata ule mwenzako, ule rafiki yako, ule sister yako, ule brother yako ameanza kujitenga kidogo na nyinyi, anakaa mbali na nyinyi. Ha? Unaona hata kama watu wana watch TV pale, yeye ameenda amejifungia chumbani kwake. Anaweza jifanya ana chat, anaweza jifanya anasoma, but unapata ukiangalia huyu mtu kwa siku fulani ama for some time amekuwa akijitenga, hataki kukaa na watu wale wengine. Ama unampata ule mtu alikuwa mtu mchangamfu, lakini siku hizi akiongeleshwa kidogo ako na hizo outbursts of anger, that person is so irritable. Once you start noticing that, ama mtu aanze kukuambia mambo ya kujiua, unaona? Kuna mtu mwingine anaweza kukuuliza, unaona nikikufa nizikwe na jeneza inakaa aje? Unaona nivae suti, suti inakaa aje? Usichukulie tu mzaha, muulize mbona unafikiria vitu za masuti ya kukufa, badala ya suti sisi twende ukigua hapa twende outing. Sasa ukiona mambo kama yale, kitu ya kwanza tunasema sikiza mtu, na hapa hatusikizi maneno, we want to listen to the emotional part of it. Unaona? Mi nitakuja kwako nikilia nikikwambia vile boy fulani amenitupa, ama vile nimeenda kenjani kwa boy wangu nimepata mrembo mwingine huko, unaambia we ni nini? Kwani huyu ndo mwanaume peke yake? You are not listening to my emotion. Kesho sitakwambia jambo lingine, or I start I start hating you and I isolate you. Kesho utasikia ule alijiua kule, ule alienda akakata akandunga mtu na kisu kule. Unaona? Alafu unaanza kusema na alikuwa anaongelelea ule jamaa. Kwa hivyo sometimes listen to what the person is saying. Listen to the emotion. Na kama kabisa hujui mwambie nini, tafuta mshauri. Sasa mi nakuja kuambia mimi vile naona hii the life is not working, I'm so disappointed. Unaona? Nakwambia nilifutwa kazi, sina eni, nafungiwa nyumba. Wewe unaniambia Mungu atakusaidia. Unaona, siku moja nisikia jamaa mwingine akiuliza Mungu, sijaiona M-Pesa ya Yesu imeshuka. Nakwambia sijakula siku mbili, unaniambia nitegemee Mungu, nakula nini? You know. So sometimes it's like if we don't know what to tell somebody, if we feel also we don't know how to deal with this, kindly tutafutie huu mtu a professional help, aweze aende kusaidika. Na ukiangalia mambo ya depression, kuna counseling, but at the same time kuna medication, because this is a illness. Wakati unaambia mtu snap out of it, how do I snap out of it? And already nimesink, maybe dopamine yangu imesink, some chemicals of brain zimesink, how do I come out of it? So mostly professional help, kwa sababu saa zingine unaona, huyu unashinda analala hapa juu mzee wake alikufa, huyu anashinda amelala hapa juu alitemwa na huyu jamaa, si utoke huko utafute jamaa mwingine. It's not as easy as that. Depression is a sickness. It is an illness that needs medical attention and also counseling.